Kwanza hukumu imetoka kwa Haji Manara ya miaka 2 na faini ya milioni 20. Unadhani Manara ameonewa au ni sahihi kwake?
Kwa mtazamo wangu kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa na kamati ya maadili ya TFF kwenda kwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, kwanza naona kwa mujibu ama kwa uzoefu wangu kwenye soka na adhabu za kamati ya nidhamu za shirikisho, kwanza nimeona adhabu iliyotolewa ni ndogo. Kwa uzoefu wangu mara nyingi unaona watu wengi wanafungiwa maisha. Uzoefu uongozi karibu uliopita, uongozi wa sasa hivi wa Karia, wengi wanafungiwa maisha miaka 5 pamoja na fedha. Lakini nimeona kidogo imeshuka kwenye miaka 2 pamoja na adhabu ya fedha ndio imeongezwa kwa ukubwa kwa maana ya milioni 20. Kwanza sijaona kama ameadhibiwa kutokana na makosa yenyewe, namna ambavyo amesemwa, kauli ambazo zimetajwa na kamati ya maadili ambazo zilitolewa na Haji Manara pale kwenye VVIP kwenye mchezo wa fainali ya Azam Sports. Kwa hiyo kwanza hajaadhibiwa, lakini kwa uzoefu wa adhabu za TFF nimeona adhabu imekuwa ndogo, na nafikiri labda ni matokeo ya kikao chake cha Manara pamoja na rais wa TFF ndo adhabu zimekuwa hivyo, kwa sababu matarajio ya wengi ama yangu pia nilikuwa najua anaweza akafungiwa ni miaka 5 kuendelea, lakini kwa hivi nimesema hivyo, lakini kwa sababu ni mwendelezo, unaweza ukasema kwa upande mwingine kwamba adhabu zinawezekana labda hazina afya kwenye mpira wetu sana, lakini wakati mwingine pia lazima mamlaka zinaonyesha ukali ili kuweka mpira huu kuwa ni sehemu ambayo inaheshimika na si ya watu ya wa oya oya ama kila mtu ambaye anaweza akazungumza ya kwake. Tumeshuhudia watu wengi tu wamefungiwa. Tumeshuhudia juzi kati makocha wa Mbeya Kwanza walifungiwa muda mrefu, lakini nimekuja nikasikia taarifa zikatoka wamesamehewa ama wamepunguziwa adhabu. Hivi karibuni tulimsikia Shafi Dauda akafungiwa miaka 5 pamoja na faini. Sijajua shauri lake liko vipi, alikata rufaa ama vipi leo hii Haji Manara. Lakini kizuri nilichopenda ni kwamba bado kuna room ya kukata rufaa pamoja na adhabu hizi, bado Haji Manara ama wafungiwa wengine wana room ya kukata rufaa na baadaye itapitiwa. Kama watakuwa na hoja ama utetezi basi wanaweza mwisho wa siku wakafunguliwa ama adhabu zikaendelea kuwepo. Lakini kwangu mimi sioni kama Haji ameonewa kutokana na matukio yake. Lakini kwa sababu bahati mbaya, unajua Haji Manara, kingine ambacho kinaweza kuwa kimesaidia hukumu kuwa rahisi ni kutokana na rekodi zake. Haji Manara ameshakuwa kwenye mgogoro wa matukio mengi. Unakumbuka hata kabla ya kesi hii ama shauri la secretariat ya TFF, Haji Manara pia alikuwa na shauri lingine ambalo bado halijatolewa maamuzi, yeye pamoja na CEO wa klabu ya soka ya Simba. Na hata leo kamati wakati nazungumza, moja ya swala la waandishi wa habari ilikuwa ni kuhusiana na issue hiyo, akasema upelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo na kutokukamilika kwa upelelezi wa shauri la nyuma halizuii shauri lingine kutolewa hukumu. Kwa hiyo nafikiri mlolongo wa matukio labda yasiyopendeza ama ya mkwaruzano wa Haji Manara na watu wengine pia imerahisishia hukumu kamati ya maadili, japo kesi hii haihusiani na matukio mengine.
Adhabu zinazotolewa na kutokana na watu na nafasi zao katika mpira wa soka hapa Tanzania, unadhani zinajenga ama zinarudisha nyuma mpira wetu kutokana na nafasi za hao watu ambao wanapewa adhabu?
Wanasema kwenye mara nyingi ukitaka ukue lazima ukubaliane kukabiliana na changamoto ziwe kubwa kubwa ama ndogo ndogo. Kuna adhabu ambazo zinatokea kweli, unaona hapa mtu kaonewa ama kulikuwa kuna namna ambavyo ingeweza ikafanyika kwa namna nyingine kwa maslahi ya mpira, na kuna adhabu zinaweza zikatolewa ukasema kabisa hii ilistahili mtu kupewa kutokana na maslahi pia ya mpira huo huo. Kwa hiyo adhabu zipo zote zote. Kuna wakati unaona kama imekuwa nzito sana, ingepungua ama ilikuwa ina option nyingine, na kuna wakati unaona hii ilifaa kuwa zaidi. Ndio maana hata mfano nimesema kwa Haji Manara, kwa matukio yake, kwa tukio lake na kwa uzoefu wa adhabu na kwa reference ya watu wengine ambao walishafungiwa, mimi nimeona adhabu kwake imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo adhabu zina pande mbili. Kuna wapande ambao unaona lazima litokee ili mambo yakae sawa, na kuna wapande mwingine unaweza kuona hii ilikuwa na namna nyingine, huku ilivyotolewa haikuwa sawa.
Siku ya Mwananchi na baadhi ya activities za Yanga kufungiwa kwa Haji Manara, Yanga itaathirika vipi?
Sioni kiathirika binafsi. Wiki ya Mwananchi Ilishafanyika. Haji ameshiriki wiki ya Mwananchi ya msimu uliopita tu, lakini tangu wiki ya Mwananchi ikiwe nguvu, tangu GSM ameingia mwaka jana ilikuwa ni msimu wa tatu. Misimu yote miwili ya nyuma wiki ya Mwananchi ilifanya vizuri na ilijaza. Haji alikuwa yuko klabu ya Simba. Haji ameondoka Simba kaenda Yanga. Wiki Simba Day ya mwaka jana bila Haji Manara ilifanikiwa pia, ilijaza sana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna chochote ambacho kinaweza kuathirika kwa Haji Manara kutokujihusisha katika mpira wa miguu.